Wanaume kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini waletwe na upepo wa kisulisuli, waletwe mlima wa moto. Wanaume kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini waletwe na upepo wa kisulisuli, waletwe.
Bado safari inaendelea na hapa tuko maeneo ya Sinza Mori. Tunataka tujue Kisulisuli Challenge watu wameipokeaje na wana maoni gani kuhusiana na Kisulisuli Challenge. Twenzetu. Sasa tuingie ndani tupate kupata maoni ya Watanzania na wakazi wa Dar es Salaam wanazungumziaje swala zima. E bana, hapa tayari tuko na baadhi ya Watanzania wakazi wa jijini Dar es Salaam waweze kuzungumzia Kisulisuli Challenge, wao wameipokeaje. Naona mko kazini, mambo ni vipi lakini?
Poa kabisa.
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Glory.
Glory nani?
Glory Tausi.
Okay, Glory Tausi. Masaa machache nyuma kuna Kisulisuli Challenge imefanyika hapa Dar es Salaam, imekuwa trending sana. Sasa tukataka kujua kwamba wakazi wa Dar es Salaam mnazungumziaje swala hili na mnalipokeaje kuhusiana na kauli ya Mama Gertrude Lwakatare. Kwa nyinyi binafsi, tunaanza na wewe, unazungumziaje kwanza?
Mi nadhani mama amegundua tatizo la ndoa ambalo linawakabili wanawake wengi, kwa hiyo ameamua kuwaombea, ambacho ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo tusubiri upepo wa kisulisuli tuone unapitaje, tuone watabaki wanawake wangapi bila ndoa.
Hivi ni kweli wanaume wamekuwa adimu, hawahitaji kuoa, na kama iko hivyo changamoto ni nini?
Sidhani kama wanaume wamekuwa adimu, inawezekana wanawake wamekuwa tu wengi kiasi, labda pia wanaume waoaji ndo wamekuwa adimu, lakini wanaume wapo wengi. Waoaji sasa hapo ndo kwenye challenge kidogo, ndo ambao wanaitwa sana ule upepo wa kisulisuli.
Wanaume kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini waletwe na upepo wa kisulisuli, waletwe mlima wa moto, waangalie wasichana wetu wawaoe katika jina la Yesu. Wasichana wote wenye haja ya kuolewa, kimbia mbio, kimbia mbio hapa mara moja. Kuna upepo wa kisulisuli umeleta mume wako. Pokea mume wako, pokea, pokea mume wako, pokea mume.
Kimbia, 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 usipoteze fursa, kimbia.
Hayo maombi ya Mama Rwakatare ndo yanaonyesha kwamba wanaume wamekuwa waadimu au wamekuwa wagumu kuoa, lakini kitu kama hicho kiko miaka yote tu. Wanawake tunapenda ndoa, wanaume hawapendi ndoa. Kwa hiyo kuwashawishi mpaka wafunge ndoa ndo hapo kuliko na challenge.
Wanaume wenyewe wanazungumza kwamba wanawake waoaji wa kuolewa sasa hivi hamna, kwamba wanawake ni pasua kichwa. Wanawake wenyewe mnasema wanaume waoaji hamna. Hii imekaaje kwa upande wako?
Sidhani kama wanawake ni pasua kichwa. Unazungumza na mwanamke, siwezi kuambia kwamba mimi ni pasua kichwa, na siwezi kusema wanawake ni pasua kichwa. Nadhani wanawake wa kuolewa wapo na wanaume waoaji wapo. Wajitahidi tu kufika kwa Mama Rwakatare wakaombewe.
Yes, bado ni Kisulisuli Challenge na hapa tuko Mlimani City. Tunapiga story, tunazunguka mtaani kidogo kupata maoni ya vijana wa Kitanzania, wao wanachukuliaje swala hili Kisulisuli Challenge kwa upande wao binafsi. Eh bana, mambo vipi?
Hapo habari.
Fresh.
Salama.
Kwa majina kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hafidh Fadhil, kwa jina maarufu naitwa Mio.
Kwa jina maarufu?
Mio.
Nio. Nio unajihusisha na nini hapa mjini?
Mimi ni mwanafunzi wa sauti, pia ni mwanamitindo.
Kumekuwa na upepo umevuma, upepo wa kisulisuli. Kwa hiyo sisi tumechukulia kama ni challenge na tunajaribu kuzungumza na vijana wa Kitanzania tuone kwanza Mama Gertrude Lwakatare ka Jumapili kaonekana akiongelea swala katika madhabahu yake. Sasa tutaka kujua kwamba kwa nini imefikia hiyo hatua mpaka inaonekana watumishi wa Mungu wanaamua kulichukulia swala na kufanya maombezi. Kwanza wewe binafsi umeoa, una mchumba au ni vipi?
Mimi na mchumba.
Una mchumba?
Yeah.
Inasemekana vijana wa sasa hivi bana imekuwa ni mtihani kidogo kuoa. Ndio maana mnachukulia kama Kisulisuli Challenge. Sijui wewe binafsi yako unazungumziaje?
Sasa hivi maisha magumu kama unavyoona, maisha ya kuoa sasa hivi is hard. Kuoa, kumweka mtu ndani, wewe mwenyewe kujihudumia na mtu kumhudumia ni hard, kulipa kodi. Yeah, lakini toa soon.
Sasa kama kuoa inahitaji umhudumie mtu, lakini imeonekana kuna uhaba mkubwa wa wanaume ambao wanachukua majukumu ya kuoa, na wengi wamekuwa kama wanafanya tu ni pati ya mahusiano alafu yanaishia hivyo. Sasa tutaka kujua we kama kijana hii kitu unaipokeaje na ni kweli unaamini iko hivyo au ni Hali ya maisha na nini? Yaani kwa upande wako unazungumziaje?
Mimi nazungumzia ni hali ya maisha tu. Hali ya maisha imekuwa ngumu sana sasa hivi. Hali ya maisha.
Sasa paka wanaomba ndio watu waanze kuoa, ina maana maisha yatabadilika kwa maombi au inakuwaje?
Itabadilika labda. Itabadilika. Let's see.
Kwa hiyo kama hali ya maisha ndio inasababisha, una kipi cha kumwambia Mama Lwakatare?
Aombee taifa, aombee Magufuli, aombee every, yani si semaje. Lakini maisha yakiwa comfortable, watu watafanya vitu ambavyo wataoana, watafanya vitu vingine ambavyo ni vizuri kwenye jamii. Najua kukaa bachelor sio vizuri, lakini the lives, so, yani maisha sasa hivi yamekuwa magumu. Yeah, kama unavyojua wewe ni kijana mwenzangu, na sio wameoa au inakuwaje? Yeah.
Bana, iko hivyo, ni maisha tu yanachangia. Mama Lwakatare, endelea kuliombea taifa, ukimwombea rais, pengine kutakuwa na wepesi, watu wakachukua majiko na ikawa hivyo.
Wanaume kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, waletwe na upepo wa kisulisuli, waletwe mlima wa moto, waangalie wasichana wetu wawaoe katika jina la Yesu. Wasichana wote wenye haja ya kuolewa, kimbia mbio, kimbia mbio hapa mara moja. Kuna upepo wa kisulisuli umeleta mume wako. Pokea mume wako, pokea, pokea mume wako, pokea mume.
Kimbia, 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 usipoteze fursa, kimbia.
Bana, bado tuko mtaani. Si unajua kuna tu vitu fulani fulani hivi tunatuweka sawa kidogo mambo yaende. Hapa niko ni Mlimani City, bado tunatengeneza ile KISULISULI challenge, tupate mawazo ya watu wanazungumziaje na vitu vingine kama hivyo. Hapa tayari niko na mdau anazungumziaje hii issue. Twenzetu. Bana, mambo ni aje?
Poa, mambo vipi?
Fresh.
Fresh, niambie.
Poa mwanangu, kwa majina kwanza unaitwa nani?
Naitwa Dismas Daniel.
Dismas Daniel, umeshaoa?
Yeah. Mi bado sijaoa.
Vipi bana, mbona hujaoa?
Wanawake siwaoni bwana, sijamuona mwanamke wa kumuoa hadi sasa hivi.
Hebu ngoja. Dismas bado hujaoa. Sasa hivi kuna KISULISULI challenge, tumemsikia mama yetu Mama Lwakatare akiamua kufanya maombi kwa mbele ya madhabahu kwamba wanaume watoke mtaani waletwe na upepo wa kisulisuli. Sasa upepo nahisi unaweza kukukuta na wewe.
Kwanza ni jambo zuri sana la watumishi wa Mungu, sasa Lwakatare, Mama Gertrude Lwakatare kufanya maamuzi yao kuwaombea kina dada kwamba kuweza kupata wenza wao kama alivyofanya. Lakini kwa sasa hivi pia mngekuwa kuna changamoto kubwa sana kwa sasa sisi vijana wa kiume kuweza kumpata mtu ambaye atakuwa sahihi kwako kuweza naye kuanza naye maisha, si ndio? Kwa sababu jambo moja kubwa ni kwamba wakina dada wengi, yani wanawake wengi, sio wote, wengi wana matarajio makubwa sana kutoka kwa wanaume. Wengi wanakuwa na standards zao. Mmoja wapo mwingine unakuta anakuambia kwamba mimi nataka mwanaume ambaye ana gari, mwenye nyumba, maisha mazuri, pasipo kuja kuamini kwamba hivyo vitu mnaweza mkaanza wote from the scratch na mka struggle wote baadaye mkaja kuvipata. Wengi wanataka kumkuta mtu akiwa ana hivyo vitu tayari. Umeona, ukija kuangalia katika uhalisia, na vijana wengi wapo katika ile hali ya kustruggle, bado wanaendelea kutafuta. Umeona? Kwa hiyo ugumu unakuwa hapo pia. Kama unataka mume mwema na wewe unatakiwa uwe mwema. Mimi Mama Lwakatare, kwa maoni yangu mimi namshauri tu aendelee kuwaombea, naona atapata, lakini pia na hata hao ambao wanaombewa pia wawe tayari pia kumpokea mwanaume wa aina yoyote yule sasa atakayempata, awe ana kitu au asiwe na kitu sasa. Si umenielewa? Yeah. Wapo ambao wanaweza kuishi kwenye ndoa, lakini pia kuna wengine wapo ambao wanachukua kuingia kwenye ndoa kama fashion tu yani, lakini hawajaingii kama kwa kujidhatiti kwamba tunaingia kwenye ndoa, kwa sababu ndoa sio kipaimara mzee. Ndoa sio kipaimara kwamba au komunio ya kwanza. Umeona? Kwa kitu kama hicho.
Wewe upepo wa kisulisuli vipi?
Upepo wa kisulisuli labda na mimi nasubiria unipitie.
Yuko tayari upepo ukimpitia au sio?
Upepo ukinipitia nipo tayari mzee.
Tuko mtaani, KISULISULI challenge inaendelea. Hapa niko kwenye usafiri wa Costa, hali ya hewa unaiona imetulia sana. Sasa naingia humu ndani, yeyote atakayegumiana naye tunapiga naye story kuhusiana na KISULISULI challenge. Maisha ni safari, na hapa tuko ndani ya gari. Naona tuko watu wengi sana tunazidi kusafiri, lakini ndani yake tuna challenge yetu ya upepo wa kisulisuli challenge. KISULISULI challenge imekuja. Na hapa niko na mwanadada. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Kumekuwa na jambo limesambaa sana kwenye mtandao wa kijamii. Mama Gertrude Lwakatare ameonyesha kwamba akiwaita mabinti zake kanisani kwake ili waombee wapate wame. Hivi kwa tathmini yako unahisi ni kwamba kweli wanaume wa kuoa hawapo mpaka inafikia tu watu waombewe?
Vyote vinawezekana, mwanaume anaweza akawepo na asiwepo. Namaanisha nini? Mwanamke na mwanaume wanapokuwa kwenye mahusiano, wao ndo wanaamua waingie kwenye ndoa au wasiingie kwenye ndoa. Na vile vile anaweza asiwepo kwamba hawajafika mwafaka wakaoana, kwamba mambo yakawa mengi, michepuko ikawa mingi, wakaamua waachane, maisha yakawa magumu, kila mtu akala zake.
Kwa hiyo shida inakuwa michepuko.
Michepuko inaweza kachangia, hali ya maisha inaweza ikachangia. Maisha kivipi? Mwingine hawezi kumstahimili mwenzake kwamba leo hana, kwa anataka ambaye anacho. Akienda kule mambo napo yanavurugika, yani anabaki njia panda sasa.
Hapo tamaa.
Ndio tamaa kwa mwanamke na mwanaume siku hizi. Hamna cha mwanamke tena. Siku hizi mwanamke kwa mwanaume, haki sawa.
Kwa hiyo michepuko, tamaa.
Vyote vinachangia tu watu wasifike kwenye ndoa.
Na hili swala zima sasa tunashuhudia mabinti wengi wanakuwa wanazalia nyumbani. Alafu watoto wanakuwa tu hawako katika malezi ile ya ndoa. Na hii wewe binafsi yako unaiona vipi?
Kwa upande wangu mimi inanikera. Na ukija kuangalia na mabinti wengi mpaka anafikia mahali pa kuzalia nyumbani, amekuta amedanganywa na mwanaume. Labda mimi ninakuja kwenu, nitajitambulisha, nitafanya process zote za kukuoa. Na mtayari mtu ameshakuwa na kifriji chake na ameshajiachia nyumbani kwamba mtu fulani anakuja. Inafika muda wa watu kujitambulisha, hafiki. Ndio ameshaingia mitini, anamwacha binti na mimba. Kwa hiyo mwisho wa siku yule mtoto tu lazima atazaliwa nyumbani.
Wanaume wengi wanazungumza kwamba siku hizi mahusiano bana, wanawake mnazingua sana. Hivi ni kweli wanawake mnazingua ndio maana wanaume paka imekuwa ni ngumu kuoa? Wewe hapo unafahamu nini?
Kwamba wanawake tunazingua, wanaume pia nao wanazingua.
Sana.
Yaani sasa hivi mambo ni sawa sawa. Vyote vinawezekana, unachokisema, tamaa zipo, kuzingua kupo, lakini pande zote. Inavyokuwaje wewe nakaa nawe kwenye mahusiano na wewe pia unachepuka. Nakaa na wewe sikusomi ramani. Upo na mimi Beatrice au upo na Sharifa? Wote tukikaa wote simu zote zinaita. Huyu Sharifa, huyu Amina, huyu nani. Tukikuuliza huyu rafiki. Kwa maana hiyo wote tumezinguana. Ukikaa na mimi Ali Juma wote watapiga. Kwa na mimi pia nimefanya nini?
Umezingua.
Kwa hiyo umezingua na mimi nimefanya nini? Kitu kinachohitajika kwenye mahusiano ni maamuzi. Umeamua kuwa na mtu fulani, amueni. Muweze kuvumiliana. Kwa sababu hata Mama Lwakatare akiimba mpaka dunia ishuke, kama mtu nafsini kwake hana maamuzi, ni kazi bure.
Unamshauri nini?
Awafundishe mabinti wawe na maamuzi na vijana wa kiume pia wawe na maamuzi. Alafu watujengee pia na hizo imani wanazotufundisha sasa.
Ndio hivyo.
Shakata hiyo yani.
Ndio hivyo.
Na ndio hivyo nimeisha kwamba kitu kikubwa maamuzi mnaamua.
Wanaume kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini waletwe na upepo wa kisulisuli, waletwe mlima wa moto. Wanaume kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini waletwe na upepo wa kisulisuli, waletwe.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary nani?
Mary Steven.
Ni kweli wanaume wa kuoa hawapo? Na ni kwa nini nimefikia hiyo hatua? Sasa wewe katika tunataka tujue mtazamo wako wewe binafsi, upo kwenye mahusiano. Tunaamini watu wana wapenzi. Kwa nini ndoa zinakuwa ngumu? Mpaka mchungaji anaamua kuomba, inaonyesha kwamba wanaume wa kuoa hawapo. Ushakuwa na mahusiano na watu wangapi mpaka mkawa mmeachana?
Sijui wawili. Hivi inakuwaje pale mtu anakutafuta pale ambapo yeye ana shida, si ndio? Lakini wewe ukimtafuta unakuta hakujibu. Unakuta yeye ana shida, mfano ana shida na sex ndio anakutafuta, si ndio? Lakini wewe ukimtafuta hajibu. Siku akiwa na shida yake, vipi, safi, mzima mzima, na shida na kitu hichi nini, sex. Mimi nikaona huyo anipendi, amenitamani, kwa hiyo hana umuhimu wote kwangu. Mimi ndo nilimwacha.
Alikuwa anakutafuta akiwa na shida la sex.
Mwanaume aache, mimi ndo nilimwacha. Mimi ndo nilimwacha sasa.
Yaani mwanaume haachi ila yeye ndo anaachwa.
Yeye ndo anaachwa.
Yaani yeye ndo wewe si ulimwacha?
Mimi ndo nilimwacha.
Kama mwanaume hawezi kukuacha ila wewe ndo utamwacha.
Mimi ndo nitamwacha. Na sijawahi achwa, naacha. Sijampa likizo.
Kwa hiyo anakutafuta akiwa na shida na sex.
Akiwa na shida na sex. Yeah.
Kwa hiyo ndo kaamua uachane naye.
Nikamwona niachane naye kwa sababu ukiwa una shida akusikilizi, lakini akiwa ana shida na hiyo sex ndo anataka tena umsikilize kabisa, anataka.
Kwa hiyo shida ya wanaume wengine ndo kama hivyo, anakutafuta tu akiwa na hamu na sex.
Akiwa na hamu na sex. Si usiku ana hamu, yani akutafuti hivyo yani. Akiwa na hamu zake huko ndo anakutafuta. Lakini siku wewe una shida ni hivi na hivi hakuna. Sasa hivi hamna mwanaume ambaye anatulia na msichana mmoja. Hamna. Wanaume wana tamaa sana. Tuweze kukuta yuko hapa na mimi lakini bado kuna kimchepuko kingine huko nje. Si ndio? Yani.
E bana, ndio tumeshuka hivyo kwenye usafiri wetu. Hichi ni kituo, yani abiria anashuka mmoja baada ya mwingine. Haya ni baadhi ya maoni ya upepo wa kisulisuli. Ndio hivi tunajifunza na vitu vingine kama hivyo. Baki na Umoja TV. Mimi naitwa Kishua. Usiache kusubscribe channel yetu YouTube kwa update zote, Twitter hivyo hivyo, Instagram hivyo hivyo.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.
Wanaume kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, waletwe na upepo wa kisulisuli, waletwe mlima wa moto, waangalie wasichana wetu wawaoe katika jina la Yesu. Wasichana wote wenye haja ya kuolewa, kimbia mbio, kimbia mbio hapa mara moja. Kuna upepo wa kisulisuli umeleta mume wako. Pokea mume wako, pokea, pokea mume wako, pokea mume.
Kimbia, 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 kimbia. Usipoteze fursa, kimbia.